Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo, lakini iwakosi si au malaika pia wa mbinguni wakiwahubiria injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, tasema na alaaniwe. Na kama tulivyo tangulia kusema, sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria injili yoyote isipokuwa hiyo, tasema na alaaniwe. Mtu awaye yote siyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Hapo mwanzo tulipokea Injili kwa machozi mengi, lakini sasa tumekuwa nayo mazoeana, hata hatushangai kukusanyika. Tulikuwa wepesi kutii mno, huko kukusanyika tulihubiri, wa kutoa tukawa wepesi mno katika kutoa tulihubiri, wa kuacha dhambi, ulevi, chuki na zingine nyingi, na uzinifu, kumwibia Mungu zaka kamili, sadaka, shukurani, hatumwamini liyesimamishwa. Tumeongeza dhambi juu ya uovu, tumetengwana hayo mema ambayo Mwenyezi Mungu alituahidia. Nani aliye waloga hata mbio zile za kwanza hamnazo tena, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiiti? Kweli kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi watu wa Mungu, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiiti? Kweli kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi watu wa Mungu. Nastaajabu Kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa,
Dear brothers and sisters, this is a Wednesday.
hii ni Jumatano. Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
A day of Wednesday is a day for teachings.
Hii siku iliwekwa special ya mafundisho.
This is a day that was put special for teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuja kusikiliza, kusikiliza.
You come to listen, to listen.
Hii ni siku muhimu sana, hasa kwa wahubiri.
It's a very special day indeed, especially to the preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku muhimu sana.
A very special day.
Maneno yale ambayo Mungu anataka waambiwe watu,
The words that God wants to be told,
analituma hilo neno siku ya Jumatano, tusikilize na wahubiri tukiwako, basi inakuwa vizuri.
He's sending that word on a Wednesday so that you may hear. And the preachers, while you are here, it's so good indeed.
Tunarudi kule tuendako,
We go back where we came from.
tunaenda na neno la kutoka makao makuu.
We go with a word from the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake kile chakula walichokula hawa kule nako wakale hicho hicho
Whatever they ate, so they ate the same wherever they are.
popote pale. Hata ni heri kama mtu hakuja, lakini anauliza mwenzake.
So it's better for that one who never came, but he's asking his colleague.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku hizi imekuwa vizuri,
This day is so easy.
ni rahisi, maana mtandao unafanya kazi.
It's so easy because the internet is there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye hana simu hiyo
Whoever has no such a phone, he may ask his colleague on Wednesday, what were you taught?
aulize mwenzake, Jumatano ulifundishwa nini? Chukua lile neno lile,
Take that word.
Mungu atakusaidia, atakuongezea, lakini msingi ule
God will help you. He will add up unto you. But the foundation, you go with it.
unaenda nao wewe. Unafundisha mengi, lakini unawafanya watu wanaomba kama walivyoomba hapa.
You teach so many things, but you are making people, they pray as we pray here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ndiyo maana imekuleta hapa, na hata kama uko kule, huu unamaanisha uko pamoja na makao makuu.
Because that is why I brought us here. And even if you're far, it means you are together with the headquarters.
Kuna mambo mengi unaweza kusema, kuna maneno mengi unaweza kusema, lakini msingi wa kanisa hili umoja.
There are so many things that you can speak. There are so many things that you can say. But the foundation of this church is unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio msingi wake.
That's the foundation of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako maandiko mengi kwa Biblia hapa,
There are so many scriptures in the Bible.
kila mtu anaweza kufanya vile anataka,
Everyone can do whatever he wants to do.
lakini ule msingi ule, lile neno ambalo limetumwa hapa Jumatano, ungana nalo,
But the foundation, the word that has been sent here on Wednesday, join with it.
alafu Mungu anakupanua.
Then God will expound on that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. He will expound in so many things.
Anakupanua kwa mambo mengi, lakini una msingi ule ule.
But you have the common foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Una msingi ule ule,
You have the very common foundation.
hata upanuliwe vipi, kisha una msingi, waachi mwenzako, unakuwa pamoja nao.
Even if you are challenged, then again you still have the foundation with you. Your colleagues, you become together with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya mafundisho, na tunapokuja hapa mnenaji yuko tayari ambaye amewekwa.
Therefore, today is a day of teachings. And when we come here, the speaker is ready. That has been put.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anene na sisi, anene na sisi.
To speak unto us, to minister unto us.
Letu ni kumsikiliza.
Ours is to hear.
Ukija hapa, wacha maneno yako mengi, wacha maneno yako mengi.
When you come here, forsake your own things. Forsake your own.
Wewe sikiliza tu, fanana hujui kitu.
You listen. Sound like you don't know anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukifuata ile njia utaona unapata mafunuo ya kweli hata ukienda huko.
But when you follow the way, you'll see you are finding the new revelation.
Lakini ukianza maneno mengi na shetani anakupa maneno mengi,
But when you start prating, and the devil is giving you so many things, yourself will be amazed.
hata wewe mwenyewe ushangae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa maneno mengi, maana atakwambia unajua.
He'll give you so many things because he'll tell you, you know.
Haleluya.
Amen.
Yule alikuwa mwerevu tangu zamani.
That was so bright from the beginning.
Ule uongo, yeye ni baba yake, ndiye anauzaa.
The lies, that is the father. He's the father reproducing all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukisikia neno hapa, hilo ndio neno chukua.
So when you hear the word here, take it.
Ni mshirika, ni mhubiri, chukua lile neno, enda na hilo,
Whether follower, whether preacher, take that word, go with that.
enda na hilo.
Go with it.
Wacha maneno mengi mengi yawe yako wewe,
Stop prating. You prat, but the word of the church,
lakini ya kanisa chukua yale unasikiliza hapa.
take whatever you hear from here.
Mungu yuko kule mbinguni, lakini anajua kuna mtu hapo
God is in heaven, but he knows there's somebody there
ameinuliwa, Emmanuel K.
has been uplifted, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Yeye hupewa neno tu, hupewa neno tu.
Him is given a word. Is given a word.
Unaweza kupita hapo akwambia chukua hili,
You can pass by. He tells you, take this one here.
na ukija nalo ni kweli yenyewe.
When you come with that, it's very true.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuwe tayari kusikiliza, kusikiliza.
So let's be ready to listen. To listen.
Tutoke hapa na maneno ya hapa.
Get out with the word of this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende nayo kule twendako, twende nayo manyumbani mwetu, yatatusaidia.
Let's go with it wherever we are going. Let's go wherever we are going at our homes. It will help us.
Basi kwa nini tumpotezee masaa mnenaji?
Then why should we delay him? The hours of the minister.
Tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie yale maneno ambayo Mungu anataka tuyasikie.
Let's give him an early chance so that he may minister unto us and tell us the words that God wants us to hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu.
We ask you to bow down our heads. Let's bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambalo Bwana umeuweka jioni ya leo, maana ni kwa ajili yetu sisi ili tupate kufaidika. Na ifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, sikiliza neno linakuja pale pale.
So be calm wherever you are. Listen. The word is coming right there.
Kila mtu achukue,
Let everybody take.
kila mtu achukue kilicho chake.
Let everyone take what belongs to him.
Karibu Pastor Rimba, karibu nene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome. So that we may minister into us.
Huu ni wakati wako, wakati wako sasa, unene na watu, unene na watu.
This is your time. This is your time that you talk to people. You talk to people.
Sisi twaja kwa kusikiliza na kusikiliza lile limetiwa ndani yako, tunalichukua.
We are coming here to listen to you and listening. Whatever is input in you, we take it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema ya Jumatano ya leo.
It's a good evening on Wednesday.
Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
God of the founder, through the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu
Mzungu, has secured you and I and brought us here.
amekulinda, amenilinda, ametuleta pamoja, kutuepusha na kila kizuizi.
He has secured from all hindrances.
Ametuleta pamoja
He has brought us together
kumbushane,
to remind each other, to remind each other
fundishane kama Roho wa Mungu atakavyotupa
the way the Spirit of God will give us,
na kama mpavyo mtumishi wake.
the way he gives to his servant.
Jumapili tulikuwa hapa
On Sunday we were here
tukarudia,
and we repeated.
Wakaambiwa wale mitume
They were told, the apostles, Peter and John,
Petro na Yohana, nyamazeni
be quiet,
kunena maneno haya
speaking these words
na kunena maneno ya habari za Yesu
and speaking about the affairs of Jesus, that is saving.
kwamba anaokoa, anaweza. Wakaapishwa kabisa, wakalishwa kiapo, lakini wakasema sisi hatuwezi
They were made to swear, but they said, we won't
kuacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
stop speaking whatever we saw and whatever we heard.
Angalieni ninyi,
Just look around.
ikiwa ni haki sisi tuache kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
If it's right for us to forsake speaking whatever we heard and whatever we saw, because they were so certain with whatever they were speaking and whatever they were evangelizing,
Maana walikuwa na hakika na wanayoyanena na wanayoyashuhudia, kwa sababu yanafanya kazi,
because they were working.
hata ndio yameinua mtu yule pale langoni.
In fact, it made that person to stand up at the door.
Na hata watu hawa pia wamekuwa mashahidi kabisa kwamba haya maneno yanayonenwa na Petro na Yohana, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio zimeinua yule mtu.
In fact, there were witnesses that this word that was spoken by Peter and John that belonged to Jesus Christ, the Son of God, are the ones that have made that person to stand.
Hata wameona kabisa, wakasema nyamazeni, msinene.
They have witnessed. But they said, you stop, keep quiet.
Lakini wengine wao wakaokoka,
But some of them, they were saved.
wakafuata.
And they followed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukajifunza kwamba
That's why you learn that
si watu tu, mara nyingine ni hali za maisha zitakujia,
not only people, at times in the circumstances of life, very difficult circumstances in life, and you saw the salvation.
hali ngumu maishani, na wokovu uliona kuokolewa na shida ile
You saw being saved from that problem
na kushindiwa dhambi ile.
and being saved from that sin.
Leo hapa kumekuja nguvu nyingine hapa
Today, a certain strength has come
inakusukuma mabayani.
that is pushing you to evil things.
Maana yake inakwambia nyamaza,
The meaning is, it's telling you to keep quiet.
kusema kwamba Yesu anaweza.
Don't say that Jesus is able.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyamaza.
Keep quiet.
Lengo usiendelee kudai
The idea that is that you should not continue being saved from this.
kuokolewa na hili, lakini atakaye faulu ni yule saa yote akumbukaye
But whoever will succeed is the one who remembers what he saw, what was done to him, which kind of salvation did he see
aliona nini, alifanyiwa nini, aliona wokovu gani kwa Mungu.
from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukajifunza ya kwamba si kwamba tukishaokoka
That's why you learn that not only that when we are saved, difficult things won't come,
mambo magumu hayatakuja, majaribu hayatakuja.
challenges won't come.
Iko siku shida zitakuja,
It is a day, problems will come
matatizo yatakuja, hali zitakuja maishani za kukufanya uchukie jirani huyu, na uwe na uadui na yule,
and complications will come. Circumstances will come in life to make you to hate your neighbor and be endemic to that and be bitter towards that,
na uwe na uchungu na yule, ili Roho wa Mungu asifanye kazi pamoja nawe.
so that the Spirit of God may not work in you.
Unapoingia uchungu,
When bitterness comes unto you,
umehuzunisha Roho wa Mungu.
then you have offended the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo atainua maneno ya dharau,
This one will despise you, and that one will dismay you.
ya fedheha. Ni shetani anakutafuta
The devil is seeking for you so that you may be bitter towards him.
uingie uchungu na yeye, umehuzunisha Roho wa Mungu.
Then you're offending the Spirit of God.
Hata utamuita pale akuokoe na jambo,
You call him to save you from something maybe, but you've already offended him.
lakini umemhuzunisha. Haleluya! Ndio tumeimba naja kwako ni safi kwa jina la Yesu.
Hallelujah. And that's why you've sung, we have come to you that we sanctify us with the blood of Jesus.
Naja unisafi
I'm coming that you sanctify me
kwa jina lako Bwana Yesu.
in your name, Lord Jesus.
Tutamuona wapi twende kwake?
Where else should we go?
Neno lake
His word.
tusomee Tito,
Let's read from the book of Titus.
ndio anasema
That's why he says,
mafunuo ya kuokoa wanadamu wote yamefunuliwa,
the revelation to save all human beings,
rehema zake
his mercies
zimefunuliwa ziokoazo wanadamu wote,
have been revealed to save all human beings.
uwe mfupi uwe mrefu,
Whether you are short or tall,
uwe mwembamba uwe mzito,
whether you are thin or fat,
uwe tajiri uwe masikini,
whether rich or poor,
Mafunuo ya neema zake yamefunuliwa
The revelation of his mercies have been revealed to save all human beings.
ya kuokoa wanadamu wote. Sasa ikiwa ni wanadamu wote,
So if it means all human beings, then how can you say that this is impossible?
wewe wasemaje hili mimi siliwezi hili? Wasemaje dhambi hii imenishinda hii?
How can you say this sin has defeated me?
Wasemaje uchungu umenishinda huu?
How do you say bitterness has overcome you?
Na hakuna ajiokoaye mwenyewe,
And there's no one who saves himself.
atuokoaye ni Bwana Yesu
Whoever saves us is Jesus Christ
kwa mafunuo yake katika neema yake.
through his revelation in his mercies.
Hakuna awezaye kitu.
There's no one who is able.
Ndio anasema,
That's why he says,
tusomee kuanzia 11.
read for us from verse 11.
Tito 2:11, 13.
Titus chapter 2, 11, 13.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Endelea.
Tulitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God has appeared, bringing salvation for all people, training us to renounce ungodliness and worldly passions, and to live lives of the present age, waiting for our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all lawlessness and to purify for himself a people for his own possession who are zealous for good works. Declare these things, exhort and rebuke with all authority. Let no one disregard you.
Amen.
Amen.
Anasema
He says,
na mafunuo
other revelation
iokoayo
that is saving.
neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
The grace of God that is saving all people
imekwisha funuliwa,
has been revealed.
nayo inatufundisha kukataa mabaya
And it has taught us to forsake evil things
na tamaa za dunia hii,
and all the lust of the world,
pate kuishi kwa kiasi na haki
so that you may live limited and righteously
na utauwa
with ungodliness
katika ulimwengu huu wa sasa.
in this present world.
Neema iwaokoa wanadamu wote.
The world that is serving all people.
Wewe utafikaje mahali useme
How can you reach to a point and say, this sin has overcome me, bitterness, I can't overcome it?
dhambi hii imenishinda, uchungu mimi siwezi? Na neema ilifunuliwa iokoayo watu wote,
And the grace was revealed to save all people.
na wewe umutu
And you are somebody.
ni kwa sababu wewe hujataka.
It's because you've not wanted.
Amen.
Amen.
Hujataka.
You've not wanted.
Hakuna awezaye kujitakasa mwenyewe.
There's no one who is able to sanctify himself.
Atutakasaye ni Bwana Yesu,
Whoever sanctifies us is Jesus Christ.
lakini anasema ni yule atakaye.
But he says it belongs to that one who wants.
Alijitoa nafsi yake kutuokoa na maasi yote,
He sacrificed his soul to save us from all the iniquities,
tufikirie utimilifu wa utakaso,
so that we may reach to the fulfillment of sanctification.
ajitakasie watu wawe kanisa lake takatifu.
The one who sanctifies people to be his holy church.
Anasema ni wale sasa
And he says it's now those who are zealous in doing good.
walio na bidii katika matendo mema. Maana yake wale walio na njaa,
The meaning is those who are hungry,
wasiosema hili ni gumu kwangu, hili Mke huyu amenishinda huyu.
who don't say, this is difficult to me, This wife has defeated me.
Amekushinda wewe lakini hajashinda Bwana Yesu.
He has defeated you, but not Lord Jesus.
Bwana Yesu anaweza kumgeuza.
The Lord Jesus can change her.
Kilichoko ni wewe uje kwa la Yesu kupenda,
What is there, it's upon you to come to the Lord Jesus and love her.
lakini wewe umechukia.
But you're already hating.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema iko iwezayo kuokoa mtu huyu, lakini Mungu anaangalia ni nani ampendaye, ni nani ambaye mtu huyu ni muhimu kwake,
The grace is there, able to save this person. But God is seeing who loves, who is this person important to, so that I may cleanse him to be a good person to who, to benefit who,
nimtakase awe kitu chema cha nani, afae nani, ambaye huyu ni kipenzi chake.
that this is his lover.
Hakuna.
Nobody.
Amen.
Amen.
Nasema amenishinda,
You say she has overcome me.
lakini ukakaa ukasema, Bwana Yesu, neema yako uliyoifunua iokoayo wanadamu wote, na huyu mke wangu ni mwanadamu kama wengine, umupende, alafu uombe Mungu muokoe huyu,
But should you sit down and say, the Lord Jesus, your grace that you revealed that saves all people, and my wife is human too. You love her. Then you pray to God to save this person.
mtakase na misemo ile,
Sanctify her from those utterances.
usimuone yeye, lakini uone ni shetani ametia uchafu.
Don't see her, but see the devil in her.
Lako wewe Mungu anakuangalia upende,
Yours is God observing you to love.
lakini wewe unasema amenishinda.
But you say she has overcome me.
Na hapa inasema neema iokoayo watu wote, hata huyu ni mtu, inaweza kumwokoa hata huyu.
But here it says, the grace that saves all people, even this one here, can save even this one here.
Haiji kuokoa, maana
It doesn't come to save because there's no one who loves the other.
hakuna anayependa mtu. Na Mungu anasema mahali pengine,
But God says in another place, I would have saved, but I don't see anybody.
ningeokoa lakini sioni mtu. Hujakuwa mtu kwa huyu.
You have not become a person to this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anayependa huyu mtu ambaye ni wa thamani kwake,
Someone who loved this person, who is so precious to him.
niokoe huyu kwa ajili ya huyu mtu.
Serve this one here because of the other.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikisoma hapo ninaamini kabisa Bwana Yesu anaweza kunitakasa na unyonge wote, maana alimwaga damu yake itakase dhambi zote.
That's why when I read that place, I believe that Lord Jesus can sanctify me from all the weaknesses because he shed his blood to cleanse all the sins.
Anasema japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji,
He says, though they are so red as scarlet, they'll be white as snow.
japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu.
Though they are red as scarlet, they'll be white as snow.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena zitakuwa nyeupe kama theluji.
And they'll also be white as snow.
Lakini nani aaminie?
But who believes?
Na yuko wapi atakaye?
And where is that one who wants?
Anataka tena aaminie ya kwamba si kwa kutaka kwangu, bali ni yeye aliyemwaga neema iokoayo watu wote.
He wants. And again, he believed that not through his willing, but through that one who shed the grace to save all people.
Alafu muombe kwa imani kwanza, utake kwanza kule kutakasika, maana umejiona kweli, mimi hali yangu hii, uongo huu nilionao na ujanja huu nilionao huu hautanipeleka mbinguni.
And again, you pray to him by faith. First of all, you need to want being sanctified. Because you have seen your condition and all the cunningness you have, it won't take me to heaven.
Kwanza ujione uko mdhambi,
First of all, you count yourself as a sinner.
alafu pili utake kuokoka, alafu uamini ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe.
Then secondly, you want in your heart. Then you believe that you can save.
Neema ilifunuliwa na Bwana Yesu iokoayo wanadamu wote.
The grace was revealed by the Lord Jesus to save all people.
Haya, muombe sasa.
Then pray to him.
Mimi niko hapa Bwana Yesu, ni mwenye dhambi, nimkosa pale na nimkosa pale, nataka kutakasika lakini siwezi.
I'm here, Lord Jesus. I'm a sinner. I'm a transgressor there, and I'm a transgressor there. I want to be sanctified, but I'm not able.
Lakini yeye Yesu, neema yako uliyoimwaga iokoayo watu wote, na mimi ni mtu, na wewe ulikuja chini ya jua uokoe watu wote.
You, God, your grace that you shed down, that saves all people. I'm human too. And you came under the sun to save all people.
Niokoe na lile, niokoe na lile, atatakasa.
Save me from that, and save me from that, and sanctify me.
Amen.
Amen.
Na kama haviji na unataka,
And if they're not coming yet, you want,
pengine wataka kweli, hata una imani kweli, lakini pengine ni nguvu ya laana mahali
maybe you want truly, you have faith, fine, but maybe there's a strength of a curse somewhere.
ulihukumu mahali hapatakikani pahukumiwe.
You judge a point that is not supposed to be judged.
Ndio tuliwekewa wawili mkipatana duniani.
That's why it was put, if two of you agree on earth, you'll be taught,
Utafundishwa, kumbe nguvu hizi zina nataka lakini siwezi.
I want fine, but I'm not able.
Na Paulo alinena hapa katika Biblia, ukisoma Warumi 7:15 kwenda, Paulo akafundisha, ikiwa lile nitakalo kulifanya silitendi
And Paul said, if you read Romans 7, Paul taught, if whatever you want to do is not happening,
na lile nisilolitaka ndio nilitendalo,
and whatever I don't want to do is what is happening, then my soul,
basi mimi nafsi yangu ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
the sin must be living in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutaka nataka mimi nitende mema, kutaka nataka nitende mema.
I want fine to do good. I desire to do good.
Hata nikiamka asubuhi nasema leo mimi sitasema uongo, maana vimenichosha.
When I wake up in the morning, I say today I won't lie because I'm tired of it.
Leo mimi sitaenda kwa zinaa kabisa, nimechoka.
Today I won't go to adultery because I'm tired.
Hata wataka kabisa,
You want truly,
lakini haviji, wokovu hauji.
but it's not happening. The salvation is not coming.
Anasema Paulo, ikiwa nafanya ile nisilolitaka mimi,
He says, Paul, if you are doing whatever you don't want,
silitaki, lakini ndio nilifanyalo,
I don't want, but that is what's happening in my life, then it's not my soul.
si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's the sin that dwells in me.
Tusomee kuanzia 15 teremke hapo. Warumi 7:15 teremke hapo chini.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Lakini kama nikilitenda lile lisilopenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Endelea hapo 19 umalize.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Endelea.
Basi
20.
kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Basi.
So now it is no longer I who do it, but sin that dwells within me. For I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For I have the desire to do what is right, but not the ability to carry it out. For I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Now if I do what I do not want, it is no longer I who do it, but sin that dwells within me.
Amen.
Amen.
Alafu wewe unasema hakuna dhambi ya laana
And you say there's no sin of a curse
inayotaka wawili mkae pamoja.
that wants you two to sit together.
Sasa hayo ndio yanafaa wawili. Sasa kutaka nataka, Paulo anasema nitende jambo jema, lakini siwezi.
This is what is benefiting. I want find, Paul is saying, to do good, but I'm not able.
Na ninaamini mafunuo ya Bwana Yesu ya neema yake inaokoa wanadamu wote.
And I believe the revelation of the Lord Jesus and his grace is saving all people.
Hata mimi ni mwanadamu, mimi nataka kuokolewa, lakini vile ninavyoamini haviji.
I'm human too. I want to be saved, but the way I believe is not happening.
Anasema si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
He says, not your soul, the sin that dwells in you.
Maana ndani yangu mimi kutaka nataka nifanye mazuri, lakini siwezi.
Because my will, I want to do good, fine, but I'm not able.
Ndio hilo sasa ninasema wawili mkipatana sasa, ungameni ninyi kwa nini na kuombeana.
That's why it says, when two of you meet, confess to each other and pray for each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Kae chini.
Sit down.
Kutaka mimi nataka nifanye hivi, siwezi.
I want to do good, but I'm not able.
Oh. Ndio ndugu watakushuhudia.
And the brothers will evangelize to you.
Ulidharau nani?
Who did you despise?
Ulihukumu nani?
Who did you judge?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulilaumu wapi?
Where did you blame?
Ufahamu utakuja, lakini silaha ya kwanza ujaliwe kutaka kwanza.
The knowledge will come, but the first weapon, be enabled to desire.
Amen.
Amen.
Kwanza silaha ya kwanza ujaliwe kule kutaka, kule kutaka, kule kutakasika.
The very first weapon, be enabled to desire. Being desiring in being sanctified.
Amen.
Hallelujah.
Haya, muombe Mungu sasa.
Then pray to God now.
Wewe uokoaye wanadamu wote,
You who saves all human beings,
neema yako iniokoe na lile utaokolewa.
may your grace save me from that and that too. You will be saved.
Na lile umetaka na umeamini na umeomba halijaja,
And whatever you want and you believe, and you are praying yet it's not coming,
ndio chuo kinasema sasa.
that's why the Bible is saying.
Ndio kasikia mzee huyo alizunguka huko kote
And then you see this old man went around there.
akihubiri.
When he was preaching,
Mwanzilishi anauliza, Sasa wasema nianzishe kanisa lako nihubiri nini?
the founder was asking, Now you are telling me to start my own church. What should I preach?
Kaonyeshwa mtu mmoja mweusi
Then he was shown one black person and one very white.
na mmoja mweupe. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, huyu mweusi huyu ili atakasike hata baada ya kuhubiriwa
This black one here, for him to be sanctified, even if after being preached, let him sit down first
ni akae chini sasa, anene kweli yale yaliyomfanya awe mweusi ni yale.
and speak the truth why he's black.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nilikuwa hapa, mimi nimeamua kuokoka
That's why I was here. I've decided to be saved.
hata kabla sijaamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Even before I declared Jesus to be the Lord of my life, I was tired with the life of evil.
Nimechoka na maisha ya dhambi, lakini nilikuja humu, lakini nguvu yaniandama humu,
But when I came here, the strength was still following me right here.
nguvu ya kudharau watu, sina niyemuonaye ni bora,
The strength to despise people. I don't see anybody to better, murmuring, and I don't want it at all.
manunguniko, na sitaki hata inahubiriwa kabisa.
I'm preached to very well.
Ni nini hii?
What is this?
Kutaka nataka, lakini siumbiki kile kimungu.
I want fine, but I'm not created in me.
Nikavuruta kiti hapa.
I pull a chair right here.
Siku moja nikamwita mtumishi wa Mungu leo Emmanuel Mzungu.
One day I called the servant of God.
Wakati huo alikuwa ni mzee wa kanisa.
At that time he was a church elder.
Kutaka nataka, na silaha ya mtu ili uokoke kwanza upewe kule kutaka kwanza.
I desire fine, and the weapon for one to be saved and be given to one.
Ujifahamu mimi ni mwenye dhambi.
You need to know yourself that a sinner, so that you may be given a know-how.
Kwanza upewe ufahamu kwamba hali ulio si sawa, umudadisi au mtu mgomvi.
This is not right. You are spying, and maybe you are conflicting people.
Kwanza uone hii hali yangu si haki hii.
You need to feel that this state is not good.
Maana mimi sina kukubaliana ya wandugu haraka.
I can't agree with the brothers.
Hata nikaambiwa la kuokoa
Even if I'm told I want to save me, I'll accept it tomorrow.
talikubali kesho, lakini kwanza mashindano kwanza, kwanza nibishane kwanza, ndio kesho hawa ndugu nisameheni, yale mlioniambia juzi ilikuwa ni kweli.
But I need to argue first until we compete. There's tomorrow, forgive me. Whatever you told me the other day was very true.
Ni nini hii?
What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutaka nataka niwe yule akifundishwa nimefundishika, lakini nilikuwa hapa mimi
I desire fine to be that one person when he's taught that I'm unteachable, but I was here,
hata nikifundishwa na missionary afikie kwa dhambi yangu,
even if I'm taught, and missionary to reach and mention my sin, I need to seek who shared to him.
mpaka nitafute kwanza aliambiwa na nani, aliyemwambia ni nani.
Who shared my sin to him?
Tangu ni kijana hata nimeoa ndio vikazidi mno.
Since I was a young boy till I got married.
Nilipooa sasa nimepata mtu wa kumlaumu sasa,
When I married, that's when I got somebody to blame now.
na ndivyo nilivyo kabisa.
And that's exactly how I am.
Lakini kule kwa nikubali
But just accepting.
ni nini hii?
What is this?
Baadaye nasikia hukumu kabisa kule ndani.
Later, I feel condemnation in me.
Mbona roho ya mashindano mimi sitaki, lakini inakuja, sitaki.
Why do I have this spirit of I don't want it, but it's coming to me. I don't want it at all.
Nikamwita mtumishi wa Mungu leo, Mzee Emmanuel Kia Mzungu, kamuita, mwambia wewe umpole
I call the servant of God, our elder Emmanuel K. Mzungu. You are so meek
tena, unasema ulikuja hapa huna mashindano, hata ulikuwa unabeba kisu ukaambiwa ukiache ukakiacha tayari.
and say you came here with no arguments. In fact, you used to carry a sword and when you are told to stop it, you stop it.
Lakini mimi niko hapa nikihubiriwa, sina roho ya kuhubirika haraka.
But I'm here. When I'm preached to, I don't have that spirit of accepting the preachings.
Kinachotangulia ni huyo mhubiri aliambiwa na nani.
Whatever comes first is who told this preacher my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kukubali kurudiwa, sina roho inayokubali kurudiwa haraka.
Accepting to be reproved. I don't have that spirit to accept to be reproved.
Na Biblia inasema kama ninyi hamna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu.
And the Bible says, if you can't be reproved, then you are forbidden children.
Lakini mwana wa halali
But a righteous kid,
akionywa ameonywa tayari.
when he's warned, is already receiving the warning.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi nikasema mimi ni mwana wa haramu mimi.
So I said I'm a forbidden kid.
Na huu haramu huu ulianza wapi?
And this forbiddenness, where did it start from?
Umeanzia humu kanisani kweli?
Did it start right in church?
Si mimi nilitoka kwetu nije nifundishwe hapa, niongozwe, niokoke.
I came from a place to be taught here so that I may be guided and be saved.
Kile kinachoinuka kushindana nao ya kuniokoa kinatoka wapi?
But whatever is bringing up in me that is preventing me from salvation, where does it come from?
Akanambia rudi kule kwa babako na mamako.
He told me, go back to your father and your mother, because the first teacher of somebody is your father and your mother.
Maana mwalimu wa kwanza wa mtu ni babake na mamake. Hawa ndio mabishopu wa kwanza
These are very, very first bishops
wa mtu akizaliwa,
for somebody when he is born.
na hawa ndio wakufunzi wa kwanza hawa.
And these are very first teachers.
Hawa ndio mamaneja wa kwanza hawa.
These are the first managers.
Hawa ndio madirekta wa kwanza hawa.
These are the first directors.
Hata leo umeandikwa kazi, una digrii zote,
Until today, you employ
Na huyu manager hata huko kwako hakufika degree, hana director,
And this manager doesn't even have a degree, but he has a company, he has employed you
lakini yeye ana kampuni amekuajiri ili ujaliwe kunyenyekea miguuni mwake.
so that you may be enabled to humble yourself behind.
Maana wewe una degree, kampuni huna.
Because you have the degree, but you don't have the company.
Ili ujaliwe kunyenyekea
So that you may be enabled to humble to this person.
kwa huyu hana degree, lakini
He doesn't have a degree, fine,
alibarikiwa kutoka tumboni,
but he was blessed right from his mother's womb.
ana kampuni.
He has a company.
Lakini ujaliwe sasa kunyenyekea mbele zake inategemea yule director wa kwanza ni baba na mama.
Now be enabled to be humble before him. It depends from your father directors, the mother and your mother, and your father.
Ulinyenyekea mbele zao,
Were you humble before them?
au ulikuwa ukisema baba ananionya nini?
Or maybe you used to say, my father is warning me.
Nikaambiwa rudi huko nyuma.
I was told, go back.
Lakini sasa ili niokoke, kwanza nilijitambua mimi ni mnyonge, mimi ni mwenye dhambi.
But now for me to be saved, first I recognize myself as a weak person. I'm a sinner.
Hali hii nilionayo si sawa hii.
The state I have is not good for me.
Sikuja hapa kushindana, sikuja hapa kukosoa.
I didn't come here to argue. I didn't come here to rectify.
Nilikuja kutoka kwetu nije nifundishwe niokoke.
I came from a home to be saved.
Lakini hiki kinachoinuka hiki kupinzana na hao watu wa Mungu ni nini?
But whatever is springing up, opposing the people of God, what is it?
Kutaka nataka.
I desire fine.
Amen.
Amen.
Ndio nikaambiwa hapana ndugu.
That's when I told, sit down.
Kweli mafunuo yako ya Kristo Yesu
Truly the revelation is there for the Lord Jesus that were revealed to save all people.
yaliyofunuliwa yaokoayo watu wote. Hata wewe mtu wa kuokolewa, maana neema hiyo iko kwa Bwana Yesu.
You are human too to be saved.
Hata kutaka wataka, lakini kuna dhambi hapa.
You want fine, but there's a sin here.
Pastor wa kwanza ni baba na mama,
The first preacher is your father and your mother.
na bishopu wa kwanza ni baba na mama,
And the first bishop is your father and your mother.
director wa kwanza ni baba na mama.
And the first director is your father and your mother.
Akaniambia, je, hawa ulionywa ukaonyeka?
He told me, these two people, when they warned you, did you receive the warnings?
Ulirudiwa na hao ukakubali kurudiwa?
Were you reproved by those who are supposed to reprove you?
Akamwambia hata hivi tusemavyo hivi,
I said no. Even as I speak right now, even the way you speak right now, in my heart,
hata hivi tusemavyo hivi, bado kule ndani nikienda kwetu
when I go home,
kuna roho hapa ndani hapa.
there's a spirit in me.
Naona huyu baba huyu angegeuka kidogo.
I feel my father has turned, need to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliishi nikiona baba haendi sawa,
I lived seeing my father
hajaweza kumanage mashamba yake. Na
is not able to manage his farms.
sasa nilipodharau
So when I despised, it reached a point.
nikafika mahali hata akaniita anionye jambo,
And when he calls me to warn me from everything, I could not accept to be warned.
sikubali kuonyeka. Kule moyoni kuna roho inaniambia si yeye kwanza arekebishe yale yake pale ndani.
In my heart, I say he should change his ways first.
Ananisahihishaje mimi na yeye bado hajasimamia vizuri pale na pale?
How can he guide me and is still not able to manage some areas?
Ndio nikaambiwa sasa, kutaka wataka uonyeke, ufundishike, hata unaamini kabisa, lakini kuna dhambi inakaa ndani mwako.
That's when I was told now, you desire fine, to be warned, to be taught. In fact, you believe very well, but the sin living in you.
Director wa kwanza, mkufunzi wa kwanza ni babako na mamako.
The first director, the very first teacher is your father and your mother.
Sasa ni laana iko pale.
Now, it's a curse that is dwelling there.
Haya, tubu, mwambie Bwana nisamehe, kutaka nataka, lakini kuna nguvu inapinzana.
Repent and say to the Lord, forgive me. I desire well, but there's some strength that.
Kumbe nilikosa ile amri ya kwanza yenye ahadi, sikuiweka mimi, kuheshimu baba na mama.
Yet I missed that very first commandment to obey my father and my mother.
Nikaambiwa ende muombe Mungu.
I was told, go and pray to God.
Kamuomba Mungu kwa kuombewa, nikaona roho hiyo fuu.
I prayed to God. I was prayed to for, and I saw that spirit going away from me.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo naweza kufundishwa nifundishike, naweza kuonywa nionyeke.
Today I can be taught. I can be warned to.
Ndio maana hata hapa siku moja hapa nilipoambiwa huyu Rimba amekuwa shetani aende zake,
That's why even one day here, when I was told Rimba has become a Satan, let him go away.
tulidhani mtu atatufaa, tunampeleka asomee kazi na hivi iko aende zake.
We thought it's significant to us, but he said, let him go his way.
Baada ya kutubu hilo neno, ndio likanitia nguvu siku hiyo kukubali kwenda kwa mtumishi wa Mungu mchungaji.
After repenting that word, that's why I encourage myself to go and face the servant of God.
Maana onyo hilo lilikuja baada ya kuwa hilo limetubu hiyo la.
Because that warning came after I have repented.
Kutaka nataka.
I desire well.
Silaha ya ili mafunuo ya neema ya kuokoa wanadamu wote ije kwako.
The weapon of the revelation of the grace to save all people.
Kwanza ujaliwe kukubali mimi ni mkosa, na Yesu alikuja kwa kuokoa wenye dhambi,
First of all, you need to accept you are a transgressor. And Jesus came to save the sinners.
alafu utake, usione hii hali ni ngumu, mimi siwezi.
And again you desire. Don't feel this situation is so difficult you can't manage it.
Hakuna awezaye,
There's no one who is able.
atuokoaye ni Bwana Yesu.
Whoever saves us is the Lord Jesus.
Muombe yeye, atakuokoa na lile na lile.
Pray to him. He will save you from that and that.
Sasa umetaka kwanza, umekubali umkosa, umekubali umdhambi, alafu umeamini Yesu anaweza kukutakasa, na wewe wataka uumbike kile kimungu na haviji.
Now you've desired. First of all, you've accepted you are a transgressor. You are a sinner. Then you have believed that Jesus is able to sanctify you. And you desire to be preached the godly way. And it's not coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema sasa wawili mkipatana.
It says, two of you should sit down.
Amen.
Amen.
Haya, wengine wanasema hii ni injili ya zamani.
Now, one is saying this, no.
Amen.
Amen.
Wengine wanasema hiyo ya kuvuta kiti hiyo
Some are saying this, pulling my chair.
imepitwa na wakati.
That's analog.
Haleluya.
Hallelujah.
Imepitwa na wakati.
Is it analog?
Sasa ni kusema hili Biblia limezeeka,
So to me, the Bible has grown old,
kama wale wanavyosema ulimwenguni limezeeka, liundwe lingine.
as those say in the world that the Bible has grown old.
Ndio hao sasa.
These are the same people.
Maana ukisema limepitwa na wakati, na mimi liliokoa na nikaokoa mzee Ndegwa hapa, na mzee Msololo akaokolewa, alikuwa akianguka pale pale, na tunaomba na kubeba mpaka huko chini,
Because if you say it's analog and it saved me, and it saved Mzee Ndegwa here, and Mzee Msololo too was saved. He was falling down there. We used to pray and carry him down there.
lakini siku moja akavuta kiti akasema ile kweli.
But one day he pulled a chair and said the truth.
Amen.
Amen.
Mwaniombea mimi siponi, maana huu mimi.
You are praying for me, I'm not healed because the body, I'll say the truth.
Na akasema ile kweli. Ay, mwasema hii ni old.
You say this old.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwataka tuache sisi kuimba Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu.
You want us to forsake singing our ancient God, our ancient God.
Mimi kwangu si old.
For me, it's not old.
Laniokoa mpaka leo.
It's saving me even today.
Mtumishi wa Mungu akaniongoza,
The servant of God guided me,
nikafahamu kweli.
and I came to discern the truth.
Nikaona anapata kuonyeka,
I saw that I'm able to be warned.
ile roho ya mashindano imeondoka.
The spirit of arguments has gone away from me.
Nikajiuliza, sikutoka kwetu mimi nije hapa nishindane, hii roho yatoka wapi hii?
I asked myself, I never came from a home to come here and argue. Where is this spirit coming from?
Nikaambiwa ni kwa sababu ulipokosoa baba haendi sawa.
It's because when you rectified your father, it's not going well.
Sasa kila alipokuwa akikuita akuonye ulikuwa unakosoa.
Whenever he used to call you and warn you, I feel I'm tired.
Nasikia kuchoka, malize haraka niende mimi.
Let him finish up whatever he's saying so that I may go.
Ndio leo mhubiri akifundisha wasikia kuchoka,
That's why today when the preacher is ministering, you feel you're tired.
wasikia kupishana naye.
You feel that you disagree with him.
Maana pasta wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
Because the very first preacher of a human being is your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Tito kwanza, alafu turudie hiyo Warumi.
Read for us Tito, then we go back to Romans.
Hapo Tito 2:11 mpaka 13.
Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God has appeared, bringing salvation for all people, training us to renounce ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in the present age, waiting for our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all lawlessness And to purify for himself a people for his own possession who are zealous for good works.
Amen.
Amen.
Sasa anasema wanaokolewa, neema kweli iko iwaokoayo wanadamu wote, ilifunuliwa kwa damu ya Yesu.
Now he's saying they are saved. The grace is there that saves all people, was revealed by the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Inatufundisha kukataa mabaya ya dunia hii, kujifunza kutenda haki, kuwa na kiasi, kujifunza kupenda watu.
That teaches you to stop doing evil of this world. Learn to do righteous and be upright and learn to love people.
Tena anasema yeye mwenyewe alijitoa ajitakasie watu wawe watu kanisa takatifu.
And again he says he sacrificed himself
Ni wewe na mimi
to purify people so that they may become his holy church.
tuliitwa tuwe watakatifu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
He called us to be holy because of the heavenly kingdom.
Na anasema watakaswao ni wale wenye juhudi, wenye kutaka, wenye njaa.
And he's saying those who are sanctified, those who are zealous, those who want, those who are hungry.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa amen.
Amen.
Wenye bidii, wenye kutaka.
Those who are diligent, those who want.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakao, naye alisema atakaye naje.
Those who want. And he said, whoever wants, let him come.
Oh,
Okay?
umekuja, wataka nikutakase?
You've come.
Ni Bwana Yesu.
You want me to sanctify you?
Umekubali umdhambi,
You've accepted that you are a sinner.
wataka nikutakase?
You want me to sanctify you?
Ukimwomba anakuokoa,
When you pray to him, he'll save you.
lakini wewe huna kule hiyo njaa, hamna.
But you don't have that hunger.
Wasema nitaokokaje?
You say, how will I be saved?
Kwani dunia yote watu wote wataenda jehanamu?
On earth, do you mean everybody will go to hell?
Hatusemi watu wote, hatusemi.
We don't say that.
Hata yule unayemwona mubaya kabisa,
Even the one you see to be very evil,
kesho ataenda mbinguni, mradi tu,
tomorrow he'll go to heaven. Provided,
hata kama hajakanyaga kanisa, lakini ile siku ya mwisho ile, haleluya, ajaliwe kujuta
even if he has no step to the church, but the last day, hallelujah, be enabled to be remorseful.
anapofikia amekazwa na hali ngumu, lakini kule moyoni ajaliwe kujuta, Mungu, nimekukosea, nimefanya maovu na maasi yale, moyoni aseme nisamehe Mungu.
When it's so the difficult comes, but in his heart is enabled to be remorseful. Oh God, I transgressed before you. I did evil and all the rebellious stuff. In his heart to say, forgive me, God.
Haleluya, nisamehe.
Hallelujah. Forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hatupasi kuhukumu mtu.
That's why you don't need to judge anybody.
Ndio waona mtu akiaga, haturuhusiwi kunena mabaya yake.
When somebody dies, we are not supposed to speak about his evil.
Wajueje wakati amekaswa
How did you know at that critical condition, he has repented to God?
ametubu kwa Mungu? Wewe wamhukumu na yale ya jana na ya juzi, ulimkuta pale na pale na pale.
You are judging him from whatever he did in the past, whatever you saw him doing there and there.
Mwingine hapa alipokuwa amelala chini hapa,
Maybe when he was lying down,
maana Mungu aliahidi kujitakasia watu wawe miliki yake.
because God promised to sanctify his people.
Pengine alipewa toba kule moyoni.
Maybe he was given the prayer of repentance in his heart.
Amen.
Amen.
Alipewa kukubali Mungu nilifanya maovu mimi, si kwamba tuendelee na maovu tutatubu siku ya mwisho.
He was given to accept that I know that we continue the evil things, will repent in the course of the day.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini usihukumu mtu
But don't judge anybody
kwa matendo yake mabaya unayomwona nayo.
through his bad actions.
Anapoaga ndio tunanena mazuri tu, yale mabaya atayaacha, maana ajuaye ni Mungu.
When he dies, that's when we speak only good things. The evil things we keep them by, because whoever knows is God.
Wajueje alitubu jana?
How did you know that he repented yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Na akasamehewa,
And he was forgiven.
na leo yuko mbinguni.
And today is in heaven.
Ndio hatuneni mabaya ya mtu.
That's why you don't speak any evil about.
Nasema huyu alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, alinipa mfuko wa unga, alikuwa akipenda watu.
We say this one was good. He was good. He gave me a packet of flour. He used to love people.
Haya, yale mabaya tunaachia Mungu.
We bury all the evil things he used to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pengine alijuta siku ya mwisho.
And maybe he was remorseful in the course of the day.
Amen.
Amen.
Ndio anasema wanaookolewa ni wale wenye juhudi katika Mungu, wenye njaa.
That's why he says, those who are saved are those who are diligent in doing good things. Those who are hungry.
Ndio Bwana Yesu akasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki,
That's why Lord Jesus said, blessed are those who are hungry and righteously thirsty,
maana hawa watashibishwa.
because they'll be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Blessed are those who are hungry and righteously thirsty, because they'll be filled.
maana hawa watashibishwa. Maana yake kushibishwa, watatimiliziwa haja za mioyo yao.
The meaning of being filled, they'll be given their heart desires.
Una njaa ya kuokolewa na dhambi ile na nguvu za mabaya zile,
You're thirsty. to be saved from a certain sin and all the strength of evil things, you are diligent to be sanctified, and you believe that I'm not able on my own.
una juhudi la kutaka kutakasika, alafu uamini kwamba siwezi mwenyewe, awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu.
Whoever is able to save me is the Lord Jesus.
Alafu muombe yeye, Bwana, neema yako ulioifunua iokoe wanadamu wote, naomba uishushe ndani yangu, initakase na uchungu ule na ugomvi ule na dharau ile, maana kutaka nataka, lakini mwenyewe siwezi.
And again you pray to him, Lord, your grace that you revealed to save all people, I pray, descend it in me to sanctify me from bitterness and that conflict and the despise, because I desire, but I'm not able on my own.
Utaona nakutakasa.
You'll see him sanctifying you.
Na iwapo haviji,
And if they're not coming,
atakwambia tubu dhambi.
he'll tell you, repent that sin.
Iwapo umeamini na haviji, ndio hapa Paulo anasema sasa, ikiwa kutaka kutenda jema nataka, lakini siwezi,
If you believe and they're not coming, that's why Paul is saying here, if you want to do good, fine, but I'm not able.
natamani hata kanishinde bila hata ngaa chupa moja ya bia.
I desire at least to stay the whole day without taking liquor.
Hata naamuka leo nasema hii kitu inanipotezea siku pesa zangu.
I wake up saying today, no, this is wasting my time.
Hata leo mwanangu ameniuliza kalamu, sina pesa, na jana nilikuwa nazo nyingi zenyewe,
Even today, my child has asked for a pen, I'm not able. And yesterday I had a lot of money.
hata hivi bado 100.
Today is only 100 shillings.
Leo silewi.
I'm not going to take any liquor at all.
Lakini mara ukipita pale Mariakani,
But when you pass by Mariakani, your neighbor tells you, come, come, where are you going?
rafiki anakuambia karibu, unaenda wapi? Naenda njoo kidogo.
No, just come a little bit.
Unajikuta hata hiyo 100 umeikula.
You find that you've spent the 100 you had in your pocket.
Si mimi nafsi yangu, Paulo anasema kutaka mimi nataka,
It's not my soul. Paul says, I desire fine,
lakini si mimi nafsi yangu,
but it's not my soul.
ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's the sin that dwells in me.
Ndio ukija kwa umoja, ukae chini, wandugu watakushuhudia, watakwambia pengine dada au ndugu,
That's when you come to the unity and sit down, brothers will testify to you. They'll tell you, maybe brother or sister,
uliiba pombe ya wengine.
did you steal somebody's liquor?
Ni kweli, mamangu alikuwa na biashara, hata kusoma nilikosoma ni pesa za busaa, baba alikuwa au mamangu, lakini nilikuwa nikaenda pale anaficha,
Yeah. My mother had a business. Even the education I have is the money that was generated from Busa or maybe from my mother. But I used to go where she used to hide the liquor.
mimi nachota ile nzuri
I collect the good liquor so that she may not know.
ili asijue. Ndugu mmoja alijikuta ni mlevi wa kupindukia,
One day she found me to be very drunk.
tunamuombea aponi, kesho ameenda kuogelea tena.
We are praying for him to be saved. Tomorrow he has gone back to swim in drunkenness.
Lakini alipokuja akashuhudiwa, akasema nilikuwa nikaharibu biashara ya babangu na mamangu, maana hata kusoma kwangu kote
But when he came and be testified to, I used to spoil my father's and my mother's business. Because even my education,
ilikuwa ni pesa za kupika,
it was the money that was generated from the liquor.
lakini ilikuwa na ngoja wameenda zao, naenda pale kamsituni wameficha na chota,
But I used to wait for them to go out. Then I go to the bush where they have hidden the liquor, I take.
alafu najaza maji.
Then I fill with the water.
Ikawa wateja wake wakija wananungunika, mbona hii si kama ile ya juzi, kwani
When the customers used to come, they mama, why is this liquor not strong as the other one?
hata biashara ikaharibika.
Even the business was spoiled.
Oh, basi ndugu,
Okay, so brother,
huu ulevi wako huu si hamu tu za kawaida, shetani amezitia hapa ndani.
your drunkenness is not only the normal thirsty.
Maana ikiwa ni za kawaida tu ungepona kitambo kwa imani yako, lakini ni hamu za laana,
Because if they are normal, you would have been healed through your faith. But these are the feelings of the curse.
ni hamu za laana. Uliibia mama pombe yake, na ndio biashara yake.
You stole your mother's liquor, and that was her business.
Ndio wewe leo hata umepata kazi, lakini washindwa hata kalamu ya mtoto.
And that's why today when you get a job, you are defeated even to buy a pen for your child.
Maana ulimfanya baba au mama ni pombe kweli, lakini ndio biashara yake inayompa mapato.
Because you made your father or your mother, it was liquor fine, but it was their business. They are getting their income from there.
Ukafanya wateja wake wamkimbie,
And you made the customers to run away so that they may be defeated to buy a pen for the child, and made her to go and borrow credit that she would not have gone for.
ashindwe na kalamu ya mtoto, ukamfanya aende kukopa deni ambalo hangekopa. Ndio wewe una kazi kweli ya mshahara ya kuwa hata inabidi inakufaa usomeshe, hata vinashangaa mwanao kufukuzwa shule, maana kazi ulionayo ni ya kuwa hata watoto wako wasome, hata vinashangaza watu.
That's why today you employed fine, that you need to educate. It's amazing that your child is chased out of school because the job you have is stable for you to support your kids education-wise.
Mshahara anapeleka wapi yule?
Where is he taking his salary?
Kumbe unaisha kwa ulevi, hata umejaa madeni.
Yet you are going to the drunkard. You are full of debt now.
Maana uliharibu biashara ya baba, ukamfanya baba na mama wakakope,
Because you spoiled your father's business. And your father and your mother to borrow credit,
kwa wewe umeharibu biashara yao.
and you've spoiled their business.
Kutaka wataka kweli kuokoka na huu ulevi huwezi, si wewe nafsi yako, ni ile dhambi inakaa ndani.
You desire fine. You to be saved from this drunkenness. You are not able, not your soul, but the sin that dwells in you.
Akaokoka ndugu, ulevi ukaenda fu, hamu ikaenda.
And he was saved, that brother. The drunkenness went away from there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Because the Lord Jesus says, you'll discern the truth, and that truth will set you free.
Sasa utaifahamu kweli kutoka porini?
Now, how will you discern the truth from the bush?
Ukae na wandugu wakushuhudie.
You need to sit together with brothers to testify to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Dini ya zamani.
That's the old religion.
Isaya akaona wanashindwa kwa vita.
Then Isaiah saw that they are defeated in the war.
Sisi wanaweza tushindwe vitani sisi,
For us Israelites to be defeated in the war and be captivated.
tuchukuliwe mateka. Kuna mtu amefanya dhambi
No, there's somebody who is a sinner here.
hapa.
Here, no, tell us.
Hapana, tuambieni. Akasema njoo tusemezane hapa,
He said, come that we may talk to each other.
sisi tushindwe kwa vita.
For us to be defeated in the war.
Kukatokea mmoja akasema, ni mimi hapa.
One came and said, no, I am the one.
Mliweka amri tupige vita, tuchukue nyara hata kitu kimoja,
You put the commandment that we should fight, we should not be captivated even one item.
lakini mimi niliona vitu vizuri nikavichukua,
But I saw good things and took them away.
nikavificha huko na ng'ombe nononono huko.
I hid them very far there. And very fat bulls.
Ndio akaulizwa, mbona tunasikia sauti ya milio huko ya ng'ombe na nini?
That's why he was told we are hearing the bulls from far.
Sema mimi nimeona nitatoa sadaka.
He said, I'm giving them as offerings.
Kwani haikujulikana Mungu anataka sadaka nononono?
Wasn't it known that God wants very fat sacrifices?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwani sisi hatujui kwamba Mungu anataka sadaka nono?
Don't we know that God wants fat sacrifice?
Lakini amri imewekwa, usichukue chochote kilicho kizuri, ugonge na uue, lakini usichukue chochote.
But the commandment has been put, don't take anything that is good. Kill and destroy, but don't take it away.
Akasema ni mimi hapa.
He said, I am the one.
Wakaomba, wokovu ukapatikana.
They prayed, and the salvation was found.
Hai. Amen.
Amen.
Wakarudi kushinda vita sasa.
And they came back and recovered to winning in the war.
Haya, leo mwasema hii ni injili ya zamani, tuiache.
And today you say this gospel is analog. We should forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wadada wanataka hii iachwe, hii injili.
There are sisters who want this gospel to be forsaken.
Tusomee hiyo Warumi hiyo.
Read for us Romans.
Ikiwa mtume mwenyewe Paulo anasema kabisa, ikiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi, ile baya nisilolipenda ndio najikuta nimelifanya, si mimi nafsi yangu,
If the apostle himself, Paul, says very well, whatever I want to do, I cannot do it. The evil thing that I don't like is what I'm doing. Not me,
si mimi.
not my soul.
Tusomee.
Read for us.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nilipendalo ndilo nilitendalo,
Kama lile nisilolipenda, Basi kama lile nisilolipenda,
basi kama lile nisilolipenda ndilo nilipendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Now, if I do what I do not want, I agree with the law that it is good. So now it is no longer I who do it, but sin that dwells within me. For I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For I have the desire to do what is right, but not the ability to carry it out. For I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Now, if I do what I do not want, it is no longer I who do it, but sin that dwells within me.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe umemzidi Mtume Paulo wewe.
Have you overcome and gone beyond the Apostle Paul?
Amen.
Amen.
Naye alihubiri dhambi kwa njia ya mafundisho.
And he preached sin through the doctrines.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi,
If whatever I want to do is not happening, the evil thing that I don't want to do is what is happening.
lile baya nisilolitaka ndio nakuta nimelifanya. Na kutaka nataka niokoke,
I desire to be saved, fine,
si mimi nafsi yangu.
but it's not my soul.
Hata afunuliwe si yeye nafsi yake, ni ile dhambi inakaa ndani yake, lakini hata afikie wokovu huo wa ufunuo huo,
For the revelation to be given to him, it's not his soul, but the sin in him. For him to read that salvation of that revelation, the very first weapon is to desire, knowing that I'm not saved here, and whatever I do is not righteous.
silaha ya kwanza ni kule kutaka kwanza, kujua mimi hapa sijaokoka na hili nifanyalo si haki, ugomvi huu si haki.
The conflict is not righteous.
Alafu utake kuokoka, alafu kuokoka hakuji, ufunuo unakuja sasa wa kukupa kuifahamu kweli.
And again, you desire to be saved, and the salvation is not coming. The revelation comes to you that gives you to discern the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa silaha kwanza ni kule kukubali umkosa, alafu utake kule kuishi maisha matakatifu, alafu ujue siwezi mwenyewe,
Now, the very first weapon is to accept your transgressor, and then you desire to live holy life. And then you need to know that you are not able on your own.
ni kwa yeye aliyemwaga damu msalabani.
It's through him who shed his blood.
Haya, muombe sasa, atakutakasa.
Then pray to him. He will sanctify you.
Oh, haviji
They are not coming
wawili wakipatana duniani.
when two of you sit down.
Amen.
Amen.
Usiseme vimenishinda mimi,
Don't say they have overcome me.
kuvumilia mtu huyu mimi nimeshindwa.
Persevering this person, I'm defeated.
Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie.
There's nothing that is impossible to him who believes.
Ndio Bwana Yesu akasema katika Mathayo 5:6, ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
That's why the Lord Jesus said in the book of Matthew, blessed are those who are hungry and righteously thirsty, because they'll be filled.
Wanahubiriwa, mtoleeni Mungu mtapata baraka.
They are free to give to God, you'll get the blessings.
Uwe na njaa, huna kitu,
Have the desire. You don't have anything, fine, but you're thirsty.
lakini uwe na njaa, mimi nami Mungu ukinifanikisha
When you prosper me, I'll do it.
nitafanya. Oh, umetaka,
Okay, you've desired,
mafunuo ya kupata yatakuja huko.
the revelation to receive will come to you.
Lakini si hao wenyewe, ni kwa vile wao wamebarikiwa.
But no, it's because they are blessed.
Mimi nitatoa nitoe wapi?
Where will I get anything to give?
Hata wale
Even them,
mafunuo yale walionao ya baraka zile na zile na zile
the revelation they have for those blessings, they didn't come with them here.
hawakuja nayo humu, yalifanya kufunuliwa kwao kwa kuamini.
It was revealed to them through believing.
Maana neema iwaokoayo wanadamu wote
Because the grace that saves all human beings
ilifunuliwa na Bwana Yesu
was revealed by the Lord Jesus in his blood.
katika damu yake. Na wale nao wana mwili kama wewe.
And those two, they are human like you.
Sasa upewe kule kutaka, nitaishi wa kuomba omba mpaka lini?
So be given to desire. You live begging till when?
Si mimi nawe niwe na kitu, jirani aseme hodi, nimwambie angaa shika hii kidogo enda.
I should also have something one day. At least a neighbor to knock in my place and say, take this little one here.
Nitaishi mimi wa hodi kwa watu mpaka lini?
How will I keep on knocking in people's houses?
Oh, umetaka na wewe na kitu ufae mwingine,
Okay, you've desired. Now, for you to have something to benefit a colleague, God will give you.
Mungu atakupa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa wasema mimi nilizaliwa nyumba masikini,
But today you say, I was born from a poor house.
babu yangu
My grandparents,
hata hao nao babu zao wako wana mema,
even they also have their brothers who are blessed.
wamepata mafunuo ya mema haya walionayo
They've got the revelation of all this good by believing in the Lord Jesus.
kwa kumwamini Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu ndiyo imefanya kazi kwao,
The grace of the Lord Jesus is what is working.
ni wewe utake tu.
It's you to desire.
Sasa kule kutaka, jamani, anasema wanaookolewa ni wale wenye juhudi katika Mungu.
So the desiring now, he says, those who are saved are those who are zealous in doing good.
Maana yake wale watakao, maana yake wale wenye njaa.
The meaning is those who want. Meaning those who are hungry.
Ndio anasema Bwana Yesu.
That's why the Lord Jesus is saying
Tumalize na mithali na Mathayo 5:6.
in Matthew 5:6, he says, blessed are hungry and righteously thirsty, because they'll be filled.
anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Atuokoaye ni Bwana Yesu.
Whoever saves us is the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye alimwaga damu pale msalabani, akasema imekwisha.
Is the one who shed the blood at the cross and said, it's enough.
Atakaye na aje, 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 atakaye na aje.
Whoever wants, let him come. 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 Whoever wants, let him come.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema heri wenye njaa na kiu ya haki.
Bless, he said, blessed are those who are hungry.
Mimi nikawa na njaa.
I heard this hunger.
Je, nilikuja hapa kushindana, kukosoa?
Did I come here to argue, to rectify?
Ni mtu wa kulaumu hapa,
I kept on blaming here.
tamaa za laana.
The last of a curse.
Lakini nikaenda polepole kwa watu wa Mungu.
But I went slowly to the people of God.
Mbona mimi hata nikipisha watu njiani
Why, when I pass by people on the way,
wamevaa nguo na waona wako uchi,
they have dressed themselves very well, but I see them naked.
mawazo yangu si yale.
My thoughts are not good.
Nataka nikaambiwa, wazungu wanasema charity begins at home.
I desire. I was told, yeah, the whites say charity begins at home.
Uliishi vipi huko kwenu?
How did you live in your place?
Nasema mimi tulikuwa tukaenda kuwinda usiku usiku wanyama, wanyama pori.
I said, we used to go and hunt at night, animals, animals in the wilderness.
Tunarudi nyumbani saa 9 za usiku.
When we come back at home, it's already 3 a.m.
Tulikuwa tukaenda kuwinda wanyama pori na taa za koroboi.
We used to go and hunt the wild animals with that kitchen lamp.
Alafu fisi linaunguruma,
Then a hyena yells from there.
zinazima zote, tunambio na uta wetu.
All the lamps are put off, then we run away.
Tunarudi mijini.
We go back home.
Tunaenda mpaka huko chini ya mito huko.
We go very down there.
Kapecha huko chini mabondeni huko.
Kapecha down there at the valleys.
Siku moja fisi alilia,
One day, a hyena yelled down there.
kumbe yeye akilia na yuko baharini, mnamuona kama yuko hapo.
Yet when he said, from far you can feel it's very close here.
Wa! Wengine wakapotea msituni.
Some were lost in the bush.
Haleluya. Sasa tukifika mji wetu ni mkubwa sasa.
Now, when we come home,
Na kwetu ni huko kwa mwanzilishi.
and our place is like from here to the founder's mother's place,
Na huu mji waanza kurarua kutoka kule kwangu mpaka huko.
and the bush is very long from here,
Na nyumba zetu zile za nyasi zile za udongo.
and our houses were roofed with grass and mud.
Pepo ananiambia tega sikio hapa.
The devil is telling me, pay attention.
Hapa ndani ni baba mdogo amelala.
He said, it's my uncle sleeping.
Nikawa na pepo.
I hear that devil.
Haya, niende nyumba ile nayo.
Okay, then I go to another house. Pay attention.
Haya, wanaunguruma wamelala.
They are snoring, sleeping.
Pepo ananiambia waungurumi.
And the devil is telling me they are not.
Anaambia si kuunguruma ni kuunguruma.
No.
Anaambia kwani wananguruma?
It's not. Are they still snoring?
Anaambia si kuunguruma ni kuunguruma.
No, it's not snoring.
Oh, ni kuunguruma.
Okay.
Haya, ndio nikaja hapa.
That's when I came here.
Nikiamka asubuhi, pepo ananiambia mama mdogo si ndiye yule.
When I wake up in the morning, the devil tells me, that's your aunt.
Haya.
Okay.
Ananipa kuona nimetega sikio usiku wananguruma.
He tells me to see them, that to pay attention at night.
Kumbe nikachukua laana hapa.
So I took a curse from there.
Nikipita njiani
When I pass by on the way,
nikiona watu wanapita wanaenda,
when I see people passing and walking, I see them naked.
mimi naona wako tupu. Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa ulichukua laana pale.
I was told that's the point you took your curse from.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana baada ya kutega sikio ulikuwa ukiamuka unaona unawazaje?
Because after paying attention, when you used to wake up, what did you used to see?
Ndio una mawazo machafu machafu.
And that's why you have evil thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaongozwa,
I was guided
nikaona nimeokoka.
and I saw myself being saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo sioni tena nikitembea barabarani naona watu wako tupu.
Today I don't see myself walking on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nikataka, nikawa na njaa, nitaendaje mbinguni mimi na hali hii?
Because I desired, I had that hunger for me to have this state.
Lakini wewe wasema nitawezaje?
But you say, how can I manage this?
Hakuna awezaye, hakuna awezaye.
There's no one who is able.
Anayetuwezesha kushinda dhambi ni Yesu mwana wa Mungu.
The one who enables us to overcome sin is Jesus, the Son of God.
Ndiye anatuwezesha kushinda shetani
Is the one who enables us to overcome the devil with its evil strength.
na nguvu zake mbaya. Haleluya.
Hallelujah.
Leo mji wetu huko, nikienda sisikilizi tena,
Today our home is there. When I go there, I don't even pay attention to people's houses.
nikawa na njaa.
I hear that hunger.
Nikaita wahubiri humu nikakaa nao.
I called the preachers here and sat with them.
Kwa hivyo hakuna dhambi ishindayo damu ya Yesu.
So there's no sin that Overcomes the blood of Jesus.
Hakuna uovu ushindao damu ya Yesu.
There's no evil that overcomes the blood of Jesus.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote, yote, yote.
The blood of Jesus can sanctify all the sins, all the sins, all the sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wanaookolewa, ijapo neema ilifunuliwa iokoaye watu wote,
But those who are saved, though the grace was revealed to save all the people, are those who are zealous in doing good.
ni wale wenye juhudi katika matendo mema, wale wenye kutaka, wale wenye haja.
Those who want, those ones who need.
Amen.
Hallelujah.
Tumalize hapo Mathayo 5:6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are those who are hungry and righteously thirsty, because they'll be satisfied.
Una njaa na nini?
What are you hungry with?
Unataka nini?
What do you want?
Haleluya.
Hallelujah.
Japokuwa nyekundu, wanasema zitakuwa nyeupe kama theluji, kama mkikubali na kutii.
Though they are red, they'll be white as snow if you accept and agree.
Kukubali ni kule kuwa na njaa.
Accepting is having that hunger.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwanza ujione mimi ni mkosa mimi.
But first, you need to feel yourself as a transgressor.
Hali hii nilionayo hii,
The state I am in,
nikafa leo siendi mbinguni.
if I die today, I won't go to heaven.
Basi Yesu alimwaga neema yake iokoaye watu wote.
But Jesus shed down his grace to save all people.
Mbona mimi siniokoe?
Why doesn't he save me?
Na aliyenipa mke huyu ni nani? Si ni Mungu?
And who gave me this wife? It's God.
Mbona nishindwe kumvumilia?
Why should I be defeated to persevere her?
Ni kwa sababu sijataka.
It's because I've not wanted.
Unasema nilikosea.
You say, I made a mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikosea. Ulikosea tangu uchumba.
I made a mistake. From the time of engagement, people of God accepted with that.
Watu wa Mungu wakakubaliana na hilo, ikatangazwa mara tatu, kila mmoja anasema ndio, hata ikafungwa.
And it was announced at fasting. Everybody said yes. Until it was solemnized.
Hakuna aliyeambiwa huyu kijana amekosea.
There's no one
Hapana, alienda mahali pa leo ndio kwa vile manyonge yako ndio umekosea.
who said this boy has gone wrong. Today it's because of the difficulties you say you are wrong.
Ni uongo.
You are a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni dhiki imekuja, ni ujue dhiki iko,
If it is a tribute that has come, you need to know that the tribute is there.
mambo ya kuleta uchungu yako,
Things to bring bitterness are there.
lakini inatupasa uyashinde.
But you need to overcome them.
Lakini je, wataka?
But you want?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, na hata yeye mwenyewe Yesu mwana wa Mungu
That's why it says, the grace of God to save all human beings has been revealed. And even himself, Lord, the Son of God, gave his soul
alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe miliki yake, wawe kanisa lake takatifu, wale wenye juhudi
to sanctify people, to be his church, to be his holy church. Those who are reproved, zealous in doing good things.
katika matendo mema. Alijitoa nafsi yake abariki watu wawe na urithi wa dunia hii,
He gave his soul to bless people so that they may inherit everything on earth.
lakini wale wenye bidii katika matendo wataka akupe mema yale na mema yale.
But those who are zealous in doing good things. You want him to give those good things.
Je, utafaa wanyonge?
Will you benefit the poor?
Waweza kuona mnyonge amelala njaa umpe mfuko wa unga?
Can you see a poor person sleeping without food, then you give him something to eat?
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye njaa na kiu ya haki awe nacho angalau
Those who are hungry and righteously thirsty, so that he may at least have something and benefit somebody's child.
afae mwana wa mwingine. Huyo atapata mafunuo ya baraka.
This one will get the revelation of the grace.
Ndio mwanzilishi yuko hapa, tulimuona akitupenda hata akaacha wanawe mwaka mzima hawasomi, kwa kutakia watu waokoke, watoke katika tabu, wamjue Mungu.
That's why the founder was here. We used to see him loving us until he left his kids at home without going to school. Because of wishing people to be saved, they may get out of tribulation to know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumefika hapa tulipo.
That's why we have reached the far we've come.
Haya, leo dada aseme hii ni mambo ya zamani haya.
And today, our sisters to say, these are very analog things.
Ya zamani haya.
These are analog.
Hujaona mafunuo ya wokovu maishani mwako.
Haven't you seen the revelation of salvation in your life?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tuyaache?
So we forsake them.
Hapana.
No.
Wewe umekosa mwelekeo.
You've missed the way.
Kuna dhambi gani imekushinda?
What sin has overcome you?
Kitu cha kwanza, ukubali mimi ni mwenye dhambi.
One thing, you need to confirm that you are a sinner.
Alafu utake, uwe na njaa.
Then you desire. You have that hunger.
Alafu muombe Bwana Yesu.
Then pray to the Lord Jesus.
Utaokoka.
You will be saved. They are not coming if the two sit down.
Haviji wawili wakipatana duniani.
Haleluya.
Hallelujah.
Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
You will discern the truth, and the truth will set you free.
Juzi nikakushuhudia
We are testifying to you.
vijana wawili wa ndugu wamepata mtoto,
Two boys got a child, a very good child.
mtoto mzuri, maziwa imekauka.
The milk is not. They prayed to each other.
Wameombeana, hakuna kitu. Wameomba, hakuna kitu.
They prayed, nothing is coming out.
Wakatimiza neno hili, wakaja.
They fulfilled this word. Servant of God,
Wakaambiwa
they were told.
maziwa ikauke.
So the milk to dry up.
Mungu alee mtoto mpaka azaliwe.
God to bring up a child until he's brought, and today is born and the milk is drying up.
Ala, amezaliwa leo maziwa yakauka. Hapa ndani hapa hakuna maneno hapa ya kufanya.
Inside here, is there anything inside here?
Akasema ni kweli.
He said, it's very right.
Amen.
Amen.
Wamejua hii si haki, lakini ufahamu ili uje
They've known this is not righteous. But for the discernment to come
wawili wakipatana dunia.
when two meet on earth.
Wao wameomba, hata wameombewa, lakini mbona haviji?
They prayed. They've been prayed to. But why are they not coming?
Wakatengeza maneno.
They amended their ways.
Mwanadada naye akaja akatengeza maneno.
And the sister too came and amended her ways.
Walipoombewa, Mungu asamee aokoe, maziwa buduu yakafunguka,
When they were prayed for, a merciful God, a saving God, and the milk came back.
yakajaa ndio.
And they filled.
Alafu wewe wasema wewe wasema wewe, hii ni injili ya zamani ya wawili wakipatana,
And you say, today you are saying, this is the ancient gospel. When two meet on earth,
tuiache.
we forsake it.
Iache wewe, mimi siachi.
You forsake it. I can't forsake it.
Sisemi sisi hatuachi, mimi siachi.
I don't say us, but I.
Acha wewe, maana mimi niliona ikiniokoa.
You forsake it because I saw it saving me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili utakasike, kwanza ujaliwe kujiona mimi si sawa, ukubali umudhambi na uamini ya kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
But for I to be sanctified, you first of all to feel that you are wrong and accept you are sinner and believe that Jesus came to save the sinners.
Alafu utake, alafu uamini si kwa kutaka kwangu.
And again you desire. And again you believe, not through my willingness.
Neema ilifunuliwa iokoayo wanadamu wote.
It's the grace that was revealed to save all human beings.
Muombe Bwana Yesu.
Pray to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haviji.
They are not coming
Kanisa la pili
to
ni kiti.
sit down.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Bwana Yesu, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
He said, the Lord Jesus, you'll discern the truth, and the truth will set you free.
Lakini neema hiyo ilifunuliwa, naye anasema alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe miliki takatifu, miliki yake.
But that grace was revealed, and he says, he gave his soul to cleanse people so that they may be a holy church.
Na ni wewe na mimi tumeitwa tutakase, tuwe miliki yake.
And it's you and I. We were called to be cleansed, to be his possession.
Lakini ni wale wenye bidii katika wale wenye njaa na kiu ya haki.
But those who are zealous in doing good, those who are hungry and thirsty righteously.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu waamini Yesu ndiye awezaye kuniokoa.
And again, you believe it's Jesus who is able to save.
Hao ndio watakaswao.
Those are the ones who will be cleansed.
Usiwe na dhambi imekukalia ukasema vimenishinda.
Don't have a sin upon you and say it's overcome you.
Mwamini Bwana Yesu, neema yake aliifunua itakasayo watu wote.
Believe in the Lord Jesus. He revealed his grace to sanctify all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Lakini waokolao, waokolewao ni wale wenye juhudi, wenye kiu na njaa.
But those who are saved, those who are saved are those who are zealous and thirsty righteously.
Sasa mwambie Bwana Yesu, hata mimi siokolewi pale, nimeheshimu dadisi, maana hii hali yangu sijajaliwa kuiona ni unyonge.
You tell the Lord Jesus, I'm not saved there because I've lived here spying, because I've not been able to see my condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza nijalie kukubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
First of all, enable me to agree that I am a sinner.
Ndio maana wewe ulitoka mbinguni kuja chini ya jua, ili unijalie moyo rohoni mwangu niwe yule mwenye njaa na kiu ya mema, niwe yule mwenye bidii juhudi katika mema.
That's why you came from heaven to earth. Secondly, enable me in my soul to be hungry and thirsty righteously. That zealous in doing good.
Maana wewe uliahidi kuokoa watu wale wenye juhudi katika mema, wenye njaa na ya haki.
Because you promised to save people who are zealous in doing good, those who are hungry and thirsty righteously.
Wokovu hauji wenyewe tu.
The salvation doesn't just come on its own.
Bwana Yesu alisema atakaye na aje.
Jesus said, whoever wants, let him come.
Kwa hivyo usikate tamaa.
So don't despair.
Haleluya. Hata kama kuna jambo limesimama na una imani yote, njoo polepole, waambie wandugu, mimi na imani yote ya kuokoka, lakini hili haliji.
Hallelujah. Even if there's something standing there and you have all the faith, just come slowly. Tell brothers, I have all the faith to be saved, but this is not happening.
Kwa nini? Naomba mnifundishe.
I ask you to teach me.
Utapata ufahamu, useme
You will find that discernment to say, okay, so when you think about this and you think this way, so God forgive me.
kama hii mtu akiwaza hivi huwa ni dhambi, na akiwaza hivi huwa ni dhambi. Basi mimi Mungu anisamehe jamani, niliwaza hivi.
I thought this way.
Lakini kitu cha kwanza, una njaa ya kuokoka na ya kupona kwa imani na ya kutakasika kwa jina la Yesu.
But one thing, you have that hunger to be saved and to be saved in faith and to be sanctified in the name of Jesus.
Njaa kwanza.
The hunger.
Na uamini hatuokoki bila mafunuo ya Bwana Yesu.
And believe that you are not saved without the tidings of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana Yesu, ulijitoa nafsi yako ujitakasie watu wawe miliki yako Baba. Na ni yule ndugu na yule dada uliyemwita ili umuhesabie haki, umutakase awe kanisa takatifu. Lakini angalia Bwana Yesu amefika mahali ana yasiyofaa maishani mwake, ana dhiki maishani mwake, ana kutofaulu maishani mwake, kuna dhambi imemlemea, anasema siwezi. Asijue ya kwamba hakuna awezaye. Neema uliifunua iokoayo wanadamu wote, na yeye ni mwanadamu, ana mwili unaotembea damu kama wengine. Atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Kamjalie ndugu yule na dada yule ambaye amekata tamaa, maana kuna dhiki nyumbani mwake, kuna kutopatana nyumbani mwake, na amesukuma nyumbani mwake, amemhukumu ni mwovu, amekata tamaa, hawezi kubadilika. Asijue ya kwamba abadilishaye mwanadamu na kumgeuza na kumtakasa ni wewe Bwana Yesu. Ukamjalie tu moyoni mwake kuwa na juhudi katika mema, kule kutaka, kule kukubali, na ajaliwe kule kutaka. Ukamjalie kila mmoja roho yenye bidii katika mema, yenye njaa na kiu ya haki, ili Baba mafunuo yako, neema yako uliyoifunua itakasayo wanadamu wote ikamfikie dada yule na ndugu yule, maana hakuna awezaye, hakuna ajiokoaye, ni kwa neema yako Bwana Yesu. Lakini ulisema unatakasa wale wenye juhudi katika mema, wale wenye njaa na kiu ya haki, waaminio watakao, ulisema na waje. Ukamjalie kila mmoja hiyo kiu na njaa ya haki, kiu na njaa ya mema, kiu na njaa ya kutumikia wewe. Unawapa kitu wale wasio na kitu, maana wana njaa, wana ile bidii ya kutumikia wewe. Mafunuo ya baraka unayaleta kwa wao, si yule asemaye mimi nitapata wapi. Walio navyo hawakutafuta kwa akili zao, walifunuliwa na Bwana Yesu. Asante Baba kutimiza. Ninaamini Baba, walio hapa hata walio nje, ambao wamelemewa na mizigo ya dhambi na wanasema hatuwezi, wala siwezi kuokolewa na zinaa au tamaa za laana au uchungu. Wewe ulikuja utakase kanisa lako liwe kanisa takatifu, ujitakasie watu wawe kanisa takatifu, na neema yako uliifunua itakasayo wanadamu wote. Ndugu yule ni vile hajakubali, hajataka, mjalie kila mmoja kule kutaka, ile juhudi, ile njaa, alafu mjalie kuamini. Awezeshaye mwanadamu ni wewe Bwana Yesu, ili asiwe humu kwa hasara, asiwe humu katika dhambi, wakati neema uliimwaga iokoayo wanadamu wote, lakini ni wale wenye juhudi. Kamjalie kila mmoja moyo wenye juhudi, moyo wenye juhudi, kiu na njaa. Bwana asante, naamini watimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, hakuna gumu Mungu asiloliweza.
Dear brother, whom is most loved by Lord Jesus, there's nothing difficult God is not able to do.
Atutakasaye ni Bwana Yesu.
Whoever cleanses us, the Lord Jesus.
Neema yake ilifunuliwa iwatakasaye wanadamu wote, na alijitoa nafsi yake ajisafishie watu awe kanisa takatifu.
His grace was revealed to sanctify all human beings, and he gave his soul to cleanse people to be his church.
Lakini anasema wale wenye juhudi katika mema,
But there are those who are zealous in doing good things, those who are hungry and thirsty righteously.
wale wenye njaa na kiu ya haki. Mahali pengine anasema
To some point he says,
wale watakao.
those who want.
Na ujue ya kwamba si kwa kutaka kwako, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
But you need to know that it's not through your willingness, but it is by the grace of the Lord Jesus.
Wewe ni ukubali, alafu utake, alafu uamini.
You have to agree, then you desire, and again you believe.
Neema ya kuniokoa iko katika Bwana Yesu.
The grace to save me is in the Lord Jesus.
Muombe yeye, Mungu niokoe na nguvu ile ya dhambi, niwe mtu wa kusamehe, niwe mtu wa kuachilia,
Pray to him. God save me from that sin, God, that I be someone who can forgive. I be person who can pardon.
niwe mtu wa kutenda mema,
I should be that person who does good.
uniokoe na uongo na ugomvi.
Save me from lies and all the conflicts.
Atakuokoa.
He will save you.
Na kuokoka hakuji
And the salvation is not coming
wawili wakipatana duniani, kama Paulo alivyosema, kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
when two meet on earth. Like Paul said, I desire find, but I'm not able.
Huwa ni dhambi ya laana iko pale,
It's the sin of a curse that is dwelling in you.
inataka wawili hapa duniani,
It needs two people.
utaokoka tu.
You will be saved.
Kwa hivyo tunapoenda kumwomba Mungu,
So, when you are going to pray to God,
mwambie Bwana Yesu, lile ambalo wewe limekuwa gumu kwako
tell the Lord Jesus, whatever is difficult to you,
ni kwa sababu hujakubali kuokolewa nalo,
it's because you have not accepted to be saved from it.
au hujataka kule moyoni, limekushinda wewe, halijashinda Bwana Yesu.
And maybe you have not decided in your heart. It has overcome you, not Jesus Christ.
Mwambie Bwana Yesu, wewe ulifunua neema ya kuniokoa mimi, ni mimi moyoni mwangu mmeondolewa kule kutaka, moyoni mwangu mmeondolewa kule, ile njaa imetoka kule, kutaka kumeondolewa.
Tell Lord Jesus, you reveal your grace. The wanting has been taken. The wanting and the hunger has been taken away from me. It has been taken away from me.
Niumbie moyo na roho
Create in me the heart and the soul that is zealous in doing good, that is hungry and thirsty to be righteous, that is desiring, that has the thirsty righteously.
yenye juhudi katika mema, yenye njaa na kutakasika, yenye kutaka, yenye kiu na njaa ya haki uniumbie, ili mafunuo yako yaokoayo wanadamu wote, neema yako iokoayo wanadamu wote, nami nifikie hata initakase, hata iniwezeshe kukutumikia wewe, nifikie mafunuo ya baraka ulioitia watu wako.
This is your revelation that's saving everybody. Your grace that is saving all human beings, that may reach me until it cleanses me, until it enables me to serve you, until I reach that revelation of blessings that you promised.
Hebu tuombe Mungu kila mmoja.
Let's pray to God.
Asante Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa neno lako Yesu. Neema iokoayo wanadamu wote uliifunua Baba, ukamwaga damu msalabani iokoe wanadamu wote. Nao ulisema hakuna gumu lisilowezekana, lakini watafuta ni nani atakaye, watafuta ni nani atakaye, ni nani mwenye kiu na njaa, ni nani mwenye kukusudia, mwenye kutaka, mwenye juhudi. Atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Hakuna awezaye, hakuna awezaye. Neema yako iwaokoaye watu wote uliifunua Bwana Yesu pale msalabani, ukasema imekwisha, njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitapumzika. Ukasema Bwana Yesu, nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi, lakini yule atakaye. Mjalie yule ndugu na yule dada moyo wenye kiu na njaa ya haki, kiu ya kutakasika, kiu ya kuokolewa, kiu ya kushinda dhambi, kiu ya kutembea kitakatifu, iwe ndani ya mkubwa na mdogo. Vijana wapewe kiu, wasichana wapewe kiu ya kutakasika, ya kuponywa anasa na zinaa na uongo. Wapewe kiu, wapewe kule kutaka, wapewe kule kutamani, maana ulisema ni atakaye Bwana, na ulisema wenye kiu na njaa ya haki hao wanashibishwa. Ni asante Baba, nakushukuru Bwana. Ulisema heri wenye kiu na njaa ya haki. Mjalie mkubwa kwa mdogo kiu ya kuokolewa na tamaa za dunia hii, maana neema yako iokoayo wanadamu yote umeshaifunua, nayo inatuamuru kukataa mabaya, tamaa mbaya za dunia hii. Lakini wasema waokolewaye ni yule atakaye, ni yule mwenye bidii. Wape bidii hiyo wadogo kwa wakubwa, wape njaa na kiu ya haki watoto wetu, vijana wetu, ukawajalie kiu na njaa ya haki, wachoke na ulimwengu, wakujie wewe Bwana Yesu, uwatakase, uwape kiu na njaa ya kuishi maisha matakatifu, ya kuacha dunia, uwape hiyo kiu, uwape hiyo njaa ya kuishi maisha matakatifu, ya kutoka kwa anasa na uongo.
Asante Baba, nakushukuru kujalia kila mmoja kiu na njaa ya haki, kiu na njaa ya haki iumbike ndani ya kila mmoja. Juhudi katika mema liumbike ndani ya kila moyo wa kila mmoja. Apewe ile njaa, apewe kule kutaka kuumbike ndani ya kila mkubwa kwa mdogo. Maana uliwaita Bwana wawe kanisa lako takatifu, wale wenye juhudi katika mema. Ni asante Bwana Yesu kutenda. Ni asante Bwana Yesu kumjalia kila mmoja kiu na njaa ya haki, juhudi katika mema, roho yenye kutaka, bidii ya kutaka kutakasika, na atakasaye ni wewe Bwana Yesu. Hakuna gumu lisilowezekana Bwana. Ulitakasa Rahabu ukamponya nguvu za ukahaba. Wewe unaweza mpaka leo Bwana Yesu. Nguvu za kutakasa mwanadamu zina wewe Bwana Yesu. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru kutimiza, kutenda, kuokoa. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Naamini umempa kila mmoja juhudi, bidii, kutaka, njaa iumbike ndani ya kila mmoja. Asante. Asante Bwana Yesu kutenda. Amen. Asante.
Amen.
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 Waokole wao
Those who are saved
wale wenye bidii katika mema.
are those who are zealous in doing good things.
Maana yake wale wenye kiu na njaa.
The meaning are those who are hungry and thirsty righteously.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Lakini hata watu wakwambia wewe ni muongo, na wewe mwenyewe hata huoni kwamba kwani mimi nimesema nini mimi?
But if people tell you you are liar, what have I said?
Kwani mimi nimesema nini? Ah, Bwana.
What have I said here?
Na wewe mwenyewe hujaona ubaya wako
But you feel you have not said anything wrong.
na hujataka kuokolewa.
And you've not wanted to be saved.
Hata umeona lakini hujataka kuokolewa.
You've seen it, but you don't want to be saved. You said, what is the significance of that?
Wasema kwani vina nini? Basi utakaa hivyo hivyo.
Then you stay the same way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waokolewao wale watakao.
Those who are saved are those who desire.
Mafunuo ya neema yake yalifunuliwa iokoayo watu wote, wale wenye juhudi katika.
The revelation of his grace was revealed to save all the people. Those who are zealous in doing good things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumalize ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service for us with a word of prayer.
Jioni ya ukombozi Bwana, jioni ya kuwa na juhudi kutenda mema kuhusu Bwana neno lako. Tunakuinua maana wewe ni Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kuokoa, mwingi wa huruma Bwana, mwingi wa rehema Bwana. Asante Bwana kwa jioni Bwana ya juhudi, tusaidie Bwana kweli Bwana, tukaende mbele zako Bwana, tukatende tukawaze Bwana kwa juhudi. Mwana wa Mungu Baba, tunaweza nini bila wewe? Tusaidie Bwana, tukaweze kuwa watu wa juhudi katika kila jambo kwa neno lako Baba, katika maisha yetu Bwana, kwa kazi zetu, kila kitu Bwana, tutende kwako kwa juhudi Baba. Asante Bwana kwa neno lako, tufumue kwa amani Bwana. Mtumishi wako kule aliko Bwana, endelea kumjaza, endelea kumgusa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tufumue kwa amani ili jina lako likaendelee kutukuzwa Baba. Nyumba ya mwanzilishi endelea kuwafunika kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako, maana unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Asante, pokea sifa na utukufu. Na mnenaji Bwana usimpungukie, ukuwe na yeye anapoambiwa na mtumishi wako aje anene nasi Bwana, habakishe. Mungu asante, endelea kumjaza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unaweza, hakuna Mungu kama wewe, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen. Amen.
Amen.